Bana, kwenye laini ya simu tuko na Tabu Mtingita. Mambo ni aje Tabu?
Mambo ni vema tu, mambo ni dole tu, mambo pantapu ati.
We umechangamka sana au pesa za korosho?
Unajua mama kaupiga mwingi Mtwara kilo 5,000 4,000 mchezo mama.
E bana, na umelima heka ngapi pale Tabu?
Mimi nyingi kwa kweli safari nimepata kama gunia 55, sio hela ndogo.
Ndio utakuwa umejaa sana, vibunda vipo vya kutosha.
Na hela nyingi mama kafanya mambo mengi sasa hivi nina jeuri hatari. Sasa hivi hata usiponiita kwenye kazi sijari wala nini.
Onge. We sio shida zako.
Niambie Mambi.
Shemeji yangu wa jambo?
Mtalibani anaitwa Mtalibani. Hapo nilikuwa sijakwambia shemeji yako mpya ni Mtalibani sasa hivi. Nimeingia mauta huko.
E bwana Tabu, mbona hizi taarifa ni za kweli kumbe?
Sasa mimi nafichaga vitu wewe dada yako tangia umenijua mimi nishaye kupata akili ya kuficha vitu vyangu.
Hapana, yani wewe riziki ikiisha tu una tabu
Yaani kabisa wala sitaki kuumwa mwili mimi. Eti nianze pressure hospitali wapi? Mimi siwezi. Kwa hiyo mimi riski kiisha nakaa kwa sababu ninaangalia, unajua mtoto wa kike haiba yake kupendwa.
kabisa.
Kama hujapendwa wewe hujapendwa. Unajua kuna mtu mwingine anaenda kusema huyu anabadilisha anabadilisha, hajapendwa. Kwa nini unaachika afu upate bwana? Ukiachika pata bwana. Akujua kwamba kumbe wakati uko naye ulikuwa unatakiwa.
Kwa hiyo ndoa imekufa.
Ya Gumbo. Director yule mweupe yule Mchaga.
Ndio.
Zamani imefanya yani zamani afu imekufa kizungu yani kitaalamu yani.
Umemaliza eda.
Kila kitu nimeweza eda, nimepewa talaka, kila kitu. Sasa hivi tumebaki tu washikaji. Tena katoka kunipigia sasa hivi, ananialika ndoa ya rafiki yake.
Ni talaka ngapi umepewa?
Zote nimemaliza sasa, abakishe nusu nusu. Mimi mwenyewe na wangu nilishamuweka.
Kwa hiyo bwana Mtalibani kapatikana vipi Tabu Mtingita?
Mtalibani acha tu, Mtalibani katika hangaika hapa na pale maisha tu, lakini kumbe na yeye alikuwa ananisaka, nilikuwa sijui. Kwa hiyo naye alikuwa ananisaka muda mrefu. Kwa hiyo naona alikuwa anasubiria tu mtu atoke aingie. Unajua ndoa za siku hizi mtu anasubiria atoke mtu aingie.
Kweli kabisa. Kwa hesabu ya haraka haraka hapo Tabu, ni muda gani tangu uanzishe mahusiano na huyu Mtalibani?
Mungu kwanza nimeachana naye zaidi ya miezi 6, kama watu walikuwa wajui, zaidi ya miezi 6. Kwa hiyo sasa hivi Mtalibani na miezi naye kama minne. Sikuchelewa sana. Unajua mimi Mambi lazima niongee ukweli, mimi sijachelewa sana. Mimi naona kuma mwili kwa sababu mimi napenda furaha, napenda nini, kuna la usiku, kuna chango, kuna pumu. Na mimi nina pumu, nilale peke yangu usiku, ikitaka kunitokea pumu nitakufa peke yangu. Kwa hiyo mimi huwa naangalia nani anaonekana ana mapenzi ya dhati na nini na nini. Unajua nikwambie kitu, mimi dada yenu watu wanaona kama sijui nafanya hivi nafanya hivi, mimi na upendo wa dhati. Wewe unajua Mambi, tangia nilikotoka mpaka hapa nilipofika, na mapenzi ya dhati kabisa katika wapenzi wangu naishi nao.
Kabisa.
Ila sasa wapenzi wangu shida yao wana tabia kunitindinganya sana. Mimi moyo, wanasema moyo kichaka. Unavumilia vitu, unampenda mtu, unamfanyia kila kitu, lakini unachotaka wewe ni ile tu hendo yake tu ya upendo basi, kwa sababu tunaishi nao tunawajua, wana maisha ya mbele wala ya nyuma wala ya kati. Tunasaidiana, tuishi hapa tusaidiane. Wewe una kameramani basi utapita hapa, mimi nitakusapoti vipi? Wewe unaimba, wewe unaigiza, mimi nitakushuti hapa. Lakini unakuta kuna muda kama kuna vitu haviendi sawa. Sasa usivilazimishe katika mapenzi. Mimi hata bibi yangu aliniambia kitu kama unakuwa umeshakiona kinaenda tofauti kiake.
Kwa hiyo hapa kwa Mtalibani ndoa ipo ama inakuwaje?
Ndoa hapa ipo, yani anataka leo mpaka yani anataka hata sasa hivi muje msherekee. Lakini sasa mimi kwanza na sasa hivi nimejifunza kitu kimoja, nasubiria kwanza kidogo kwanza. Nipige naye kama mwaka, alafu ndo tutajua tuna ndoa au hatuna. Lakini ndoa ipo, anataka hata kesho, hata leo.
Na huyu vipi, tutamzalia mtoto?
Lazima yani hapa ninapilikita mguu bichani pembeni kote huko. Yani mradi tu nipate mtoto na Harmonize hataki. Hii mbegu lazima ni zaina. Unajua kama Mwarabu fulani ana rangi ya mtume.
Lakini si Mtalibani kwa wapi?
Ni wala Makonde.
Ah, mtu wa
Jirani na Harmonize, nyumba hii na hii.
bana Harmonize kwa Utandaimba.
Ndio huko huko, lakini amekaa Newala, mama yake amekaa Newala sana ndio alikotokea.
Basa.
Lakini kazi zake kafanya sana Mafia. Mafia kule ana duka la kama genge, yani anauza maviazi, makabichi, manyanya. Si unajua kule kuna wazungu. Kwa hiyo soko kidogo liko vizuri sana. Kwa hiyo kule biashara mzunguko unakuwa uko vizuri sana.
Basi sisi kama kikosi kazi cha mambo haya ya ulimwenguni tunakutakia kila la heri na Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi muweze kutimiza lengo la mahusiano yenu.
Na amina, mimi nashukuru sana. Na Napenda mashamsham kwa sababu ni watu ambao mnafukunyua vitu, lakini vile vile mnajali maisha ya watu. Sio mko tu kwenye umbea na udala, lakini mnajali maisha ya watu na mnakuwa nyinyi ni mashahidi wa kutunza clip mtu kaongea nini. Na mimi unajua napenda kuongea kitu kile ambacho kipo. Nilianza na Alex nini, nikaja na Gumbo, nimeachana naye vizuri na tunapiga story vizuri. Mapenzi sio vita ukiachana na mtu. Mimi nashangaa watu wakiachana wanagombana, nini vijembe nini. Mimi muda huo sina. Na wewe unaniona nikiacha nimeacha, siongei tena kitu kingine.
We mzungu basi tukuishi Tanzania.
Yaani mimi sijui kama au aliniiba hospitali au basi. Haya bwana, nikutakie mchana mwema.
Shukrani sana, shukrani sana.